Hii Tiaty lazima tuangalie sisi wote. Kuna haja kulia saa yote kwamba Tiaty, Tiaty, Tiaty. Eh? At the same time, we are doing nothing to open that place. Na pia tutataka kuchunguza ile pesa inakuja Tiaty hapa ati ni equalization fund. Eh? Sijui over 400 million kila mwaka inaenda wapi? I also want to ask the Auditor General to help us audit resources that come to marginalized areas. Because on the ground, we don't see the things that are supposed to be constructed. You know, if you come to this place, no schools. Yeah? If you come to the place, no police station. Eh? No roads, no hospitals, eh? No water, no college hata moja, no stima. Alafu we are telling them, tunataka kumaliza banditry. Utamaliza aje banditry kwa giza? Eh? Wewe sasa tutamaliza aje if we cannot get there by road? Eh? Mimi kabisa, let me be very honest. I know I come from Elgeyo Marakwet. If I was going to be selfish, it would have been expected that I would be saying Elgeyo Marakwet, the rest of the Baringo, sijui wapi ijengwe. Lakini honestly, we need to deal with the Tiaty question. We need to deal, if we want peace in this region, we have to deal with access to Tiaty constituency. Si nyinyi mnakubali hata hii maneno nasema? Hata nyinyi mwenye hamtoi Tiaty, don't you realize that is the problem? Yeah, because ukipata mahali shule hakuna, barabara hakuna, police station hakuna, hospitali hakuna, network hakuna, maji hakuna, itamaanisha amani hakuna. Eh? Mahali hakuna nini? Kanisa. Kanisa ya huko ni Kwanyan. Sasa watu wa kanisa yao ni kwenda kusoma intestines kama itakuwa sawa ama hapana. Darenya. So we have to deal with this issue at here. My friends, mtusikizane tu ukweli. Tukiendelea na Tiaty the way it is, yeah? Tuendelee na Tiaty the way it is, hakuna amani tutaona. Hakuna. So we want accountability kwa resource yenye iko, and we want to get more resources to open up that constituency so that we can be able. A national government must account for all the money they say they bring to Tiaty. Inafikanga Mondi na Silale na Tirioko na huko kona kwa Saddam inaitwa na Koret, ama hii pesa yote inafika Chemolingot na irudi Nakuru? No, tuambiane ukweli ama nini? Let's face this thing. I know nitapigiwa makelele, lakini let's face this thing. Kama mimi nisiposema hii maneno, yeah? Kuna mtu mwingine atasema kweli? Kama waziri wa usalama anaogopa hata kusema ukweli, kuna mtu mwingine atasema ukweli? So there is a problem here in this place. And we must confront this problem. And the problem of Tiaty is not insecurity. The problem of Tiaty is marginalization. The fruits of the problem of Tiaty is insecurity. So tuambiane ukweli. Problem, marginalization. Fruits of that marginalization, insecurity. Because if the place is not accessible, it becomes an haven for criminals.